Tunashukuru tena asubuhi kupata neema ya kuwa mbele zenu, tukisema jambo kwa wapendwa wote ambao mutafuata ujumbe huu tena wiki hii, na bila kukawia tulisome neno ambalo tumelitayarisha ni kitabu cha Marko Mtakatifu sura ni 16 mstari wake wa kwanza. Biblia anasema hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu na Magdalena mama ya Yakobo na Solomono walinunua manukato wapate kwenda kumupaka. Sura yake ya pili. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza chomoza. Sura ya tatu. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingishia lile jiwe kwenye mlango wa kaburi? Amen. Tuombe Mungu. Tunasema asante Baba yetu, jina lako limidiwe. Tayari tuko mbele ya jukwaa, kinachosalia ni Roho Mtakatifu kutuvika uvuli, na kila atakayefuata ujumbe mjalie neema. Amani ya Kristo iwe na wote na sote pia. Amen. Na juma jana tulikuweko, tuko hapa na tulizungumzia neno mojawapo ni kufungua sanda. Lazaro hata kama alifufuka, ilibidi tena wamfungue sanda. Kuna watu wengi wamefungwa na wanahitaji ufungulifu katika maisha. Na leo tuna neno na linasema kwamba nani ataviringisha jiwe? Nani atuondolee jiwe? Mwandikaji wa kitabu cha Marko ni Marko mwenyewe. Huyu Marko alikuwa mwandamanaji wa Yesu, alifuatana na Yesu, lakini si mtume. Mwale 12 yeye hapatikani kuwa mtume, lakini alifuatana na Yesu msafari zake. Hata Getsemani alikuwa yuko pale akivaa kitani, na wakati wanamkamata Yesu, Marko alikimbia uchi bila nguo mule mGetsemani sababu ya woga. Marko ni mtu wa Yerusalemu, na kwa wakati wa mitume Biblia imesema kwamba balikuwa na uwezo mjamaa lao, balikuwa na posibilite ya mali mjamaa lao, maana walikuwa shakuwa na nyumba ya ghorofa kwa wakati wa Yesu. Petro alipofungwa ni katika nyumba yao Marko, aliitwa Yohane Marko, ni mule alikwenda kuomba malaika alipotokea Petro kwenye gereza. Marko, Barnaba na Sauli aiza Paulo kwenye wito wao walipotoka Yerusalemu wanatembea tembea kwa Injili. Sasa njaa ilisumbua na ilibidi watafute chakula Mjerusalemu. Walipokwenda kutaka msaada wa chakula Mjerusalemu, ni hapo ndipo Marko alimwona Paulo na Barnaba. Barnaba ni binamu. Barnaba ni binamu ya Marko. Mmoja ni washangazi, mwingine ni wa mjomba. Sasa Marko aliandika maneno ambayo aliyaona, alifuatana na mitume hasa Petro, na akaandika mambo kwa usahihi. Msura 16 ambayo nimeisoma ni habari za ufuko wa Yesu. Yesu alipokwenda msalabani ile siku ya tano, ilikuwa vendredi, Yesu anakwenda Goligota, na ilifika siku ya posho, siku ya Sabato, Mariamu na Magdalena baka wanajifunza, wanasema kule kaburini baliweka jiwe ambalo liliwekwa na 800 person, walizibia kwenye lango la kaburi ili mtu asije akamwibe. Sasa Marta na Magdalena ni wanawake, biko wanazungumuza, banajidoka. Hata kama tumenunua parfait, Ya kwenda kumumina kwa Yesu. Neno moja tu, nani ni nani atakayetuviringishia jiwe? Nani atuondolee jiwe? Nani atuondolee ikwazo ambayo iko mbele yetu? Haleluya! Na wakakumbuka ya kwamba sheria ya Wayahudi, Sabato ilianza vendredi magharibi mpaka samedi jioni. Hakuna mtu aliyekata kuni wala kwenda sokoni wala kununua wala kupiga. Siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya utakaso. Ana sasa balikuja kujifikiri, tutakwendaje? Kumbe tuchunge Sabato ipite. Walitii sheria, tuchunge Sabato ipite. Siku ya kwanza ya juma, premier jour de la semaine, dimanche, sasa twende. Na wanawake walishika safari kwenda kaburini. Nataka nizungumzie kwamba nani atuondolee, nani aviringishe jiwe ambalo liko kwenye lango la kaburi. Haleluya! Na waliondoka, beka wananongoneza, beka wanazungumuza, akili inahangaika. Na alfajiri mapema ile siku ya kwanza ya juma wakaenda beko na parfum, wanakwenda kumwanga kwenye kaburi, kwenye mwili wa Kristo. Sijui wangelipitisha wapi, maana kaburi lilifungwa. Sijui kama wangelimwangia wapi ili ifike kwenye mwili wa Kristo. Na wako wanakwenda wanajinongonezea, wanazungumuza, nani nani atatusaidia kuliondoa jiwe? Haleluya! Na walikwenda, na walikwenda karibuni. Walipofika kwenye lango la kaburi, eti lile kwazo walikuta lile jiwe limekwisha kuviringishiwa, limekwisha kuondolewa. Haleluya! Hawakujua ni nani. Na Marta anachungulia mkaburi, anaona ni sanda tu, Yesu hayupo. Na wanaona kwa lile jiwe kubwa kunakaa mtu kijana, na wanamuuliza, hawajui ni nani. Je, huyu bwana nani alimuiba? Nani alimtosha humu ndani? Na alikwenda wapi? Utuambie mahali alimpeleka. Yesu Bwana we, sikia ule ujumbe wa nani atuondolee jiwe. Na Yesu naye kwa mara ya kwanza afufuke, alizihirika, alionekana safari ya kwanza ni kwa hapa hapa kaburini kwa hawa dada, kwa Mariamu. Na Mariamu anaona karibu yake kuna mtu anamzungumzia, asitambue ni nani. Mariamu alifikiria kwamba labda ni bwana wa bustani, mtu mwenye shamba pale karibu ya ule mwamba ndiye anazungumza naye, kumbe anazungumza na Yesu mwenyewe. Haleluya! Nani atuondolee jiwe? Yesu kisha kufufuka kwake alionekana mara saba kwa watu wote, kwa mitume na kwa watu mbalimbali. Watu walikwenda shambani, waliokwenda Emausi, wa mitume, kwa Tomasi. Ni mara saba Yesu alionekana ile 40e jour mbele eneye arudi kwa mbingu. Nani? Swali letu leo, nani atuondolee jiwe? Nani atuondolee jiwe? Na beko banahangaika juu ya lile jiwe, beko wanapiga akili imekwisha, akili imefika mwisho. Tunajaribu kule tunakwenda katika maisha, tuna mwiba wa safari. Sasa ni nani msaada utoke wapi ili atuondolee jiwe? Yesu Bwana we, una jiwe katika maisha yako leo mpendwa, katika maisha yako una mlima, unajaribu kama jiwe, na sasa akili inahangaika. Unapolala usiku wa manane haulali, ili jiwe ninalo, nani aniondolee nalo? Ni nani? Jiwe la mahitaji linakusumbua, jiwe liko kwenye lango la maisha yako, jiwe limezuia kila kitu mbele yako. Kumbuka Lazaro mbele afufuke, Yesu tena aliondoa jiwe. Hata Yesu mwenyewe ili afufuke ilibidi malaika afike aliondoe jiwe. Nilisema juma jana kwamba angalia nini na kusumbua katika maisha, kuna jiwe.
Kuna jiwe lazima liviringishwe. Hitaji lako moja, ona uzazi na kusumbua, unasumbuka na hali ya uzazi, uko naangaika, nani nani, kwa nani nende? Kwa mwanadamu nani? Hakuna msaada kwa mwanadamu wote ule, kuna msaada. Daudi amesema msaada utoke wapi? Ni kwa Bwana tu peke yake. Nani aniondolee jiwe la utasa? Yesu anaweza. Haleluya! Yesu ni jibu, yeye anaweza. Na una mahitaji ya ujana, kesho angalisho, atakuita shangaa pa mlango wa nyumba, unahangaika, nani nani anitoshe kwenye lango la nyumba? Nani nani? Mbona atoke wapi? Mbona kaka alinipenda, lakini kaka anaponipenda baadaye anatoroka, anaponipenda sio anaenda namna gani? Ni jiwe. Maana Yesu Mungu alipokuumba alikupa maziwa mbili ili siku moja unyonyeshe, ili siku moja uwe na mahali pako, lakini bado kuna jiwe la ujanani limekuotea. Haleluya! Nani akuondolee nalo? Kazi za mikono zako, kazi za mikono. Mbona kuna jiwe? Kazi za mikono, kile unachokigusa mbona kikamatiki? Sasa unahangaika, nina madeni za kulipa, nani nani anisaidie? Msaada utoke wapi? Inua macho mbingu tu. Kumbuka Danieli 6 ile mstari wa 10. Danieli alipoona jiwe limefika, wale wa Wajemi na Wajemeni wanafanya shauri juu yake, aende kwenye tundu la simba, aseme akafungua madirisha yanayokabili Yerusalemu, akafungua madirisha moyo wake akaelekeza Mungu wa mbingu, tofauti na miungu ya porini. Kwa wafumu hakuna dawa, hawawezi. Yeye mfumu mwenyewe ana mwiba wa jaribu. Yesu Bwana we, mbona upangai na kusumbua sasa, hata pesa za nyumba kulipa zimekushinda. Ni jiwe kwenye lango. Nani akuondolee mwiba? Nani akupe uwanja? Ni Yesu anagawanya parcel, anaweza yeye. Kazi za mikono ni yeye, hata kazi kwenye ofisi ni jaribu kwako, usiogope, anaweza yeye, anaweza yeye. Ni neno moja tu, ijapokuwa wanahangaika njiani, ni wanawake wanahangaika njiani, nani atuondolee jiwe? Hawakurudi nyuma. Hawakurudi nyuma, isipokuwa walisonga mbele. Beko wanazungumza kwamba nani atuondolee jiwe? Siku ya kwanza ilipita, labda alikuombea siku moja, labda ulifunga mwaka mmoja, jiwe likupatikana. Siku ya pili nayo pia jiwe likupatikana, lakini siku ya kwanza ya juma asubuhi mapema jiwe bado liviringisha. Haleluya! Ni Yesu anaweza viringisha mahitaji yako kwa dakika, kufumba na kufumbua, anaweza yeye. Iwe ni uzazi, anaweza yeye. Kila kitu yeye anaweza yeye, inawezekana. Shida ni moja tu, shida ni moja tu, ni kumwamini na kuacha dhambi, mtazame yeye, na ukimtazama yeye, ukimwelekea yeye, ni jibu. Maana Yesu ni jibu. Amesema lolote, sikia favor amepana, lolote muombalo, mahitaji yenu yote muko nayo, munitikwe mimi kifuani mwangu. Nagagala anaweza yeye, anabeba, anaweza ulimwengu nzima wote kifuani mwake, anaita njoni wote wenye mizigo ya mahitaji, anapumzisha yeye, anaweza. Na yeye tu anaweza viringisha jiwe la maisha yako, hapana mwanadamu, ni yeye. Njoo ikiwa ni magonjwa ya kusumbua, anaweza kuviringisha jiwe la magonjwa. Mwanamke mgonjwa miaka 38 kwenye Betsaida, Yesu alipofika aliviringisha magonjwa mara moja bila shindano, tika godoro wende. Ikiwa ni magonjwa yanakusumbua, kumbuka ng'ambo ya pili ya Galilaya, pale penye Gerasi makaburini, alikuta mtu wa mapepo wa miaka. Alipofika aliamuru pepo toka, na zikanyamaza. Anaweza. Mwanamke alivuja damu miaka 12, walifanya gharama jamaa lake juu yake, hakupona. Lakini Yesu alipofika alimgusa kwenye pindo la vazi, magonjwa ikaviringishwa, akaruka hai. Hawana kiwete kwenye lango la hekalu. Kwa jina la Yesu aliposimama alirukaruka.
Utajiri anaweza yeye. Mwa Yesu tunadunda, mwa Yesu tunakula, mwa Yesu tunaishi, mara yeye ni Baba nasi ni wana. Neema ya Kristo iwe na weye. Usisumbuke kwa mwanadamu, usihangaike kwa mtu yote ule. Ni Yesu anaweza tu. Ni Yesu ni jibu kwa kila jaribu yako, kwa kila mahitaji yako, kwa kila shida yako. Mwelekeze yeye, simama imara, mwelekeze yeye. Hapana kwenda kama vile popo magharibi mwa Yesu, magharibi kwa makabare, magharibi mwa Yesu, magharibi kilondorondo, magharibi kavivile marandevu, jibu hakuna. Magharibi mwa Yesu, jioni huko mabafumu, utahangaika, fanya miaka ya kutosha. Lakini kama unadumbukia zama mko Yesu, ni kuzama ndani ya Yesu. Ukizama mko yeye, yeye ni jibu, anaweza. Njoo fanyiwe maombi kwa kila jiwe linakusumbua, kwa kila mahitaji yanayokusumbua, njoo fanyiwe maombi, anaweza yeye. Neema ya Kristo iwe na nyote ambao mtafuata na muamini ya kwamba Yesu ni jibu na Yesu ni tosha katika maisha yetu. Nikiwatakia baraka na amani watumishi wa redio wa antene hii, takia baraka wasikilizaji nyote na watakia amani. Neema ya Kristo iwe nanyi. Lala mko Yesu, yeye ni jibu. Hakuna mtume mwingine anaweza kuviringisha mahitaji yako bila Yesu. Wote wako makaburini, wamekufa na wote wameoza, lakini Yesu yuko hai. Ndio maana iko jibu, iko jibu kila wakati. Nawatakia baraka na amani katika Yesu Kristo. Ni Evangelist Fikirini kutoka kwa Uvira, na nikiwapa namba za simu, piga 085 94 83 818 WhatsApp, tutapata na tutakusaidia kwa mahitaji ambayo imekusumbua. Neema na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nawe kwa jina la Yesu, amen.